Kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kama mmesikia vizuri katika historia au wosia wa marehemu Samuel alisoma shule ya sekondari inaitwa Ihungo. Wakati ule majina ya zamani ilikuwa inaitwa St. Thomas More College. Form 1 mpaka form 4, na ukiangalia muda ambao tangu amaliza form 4 sasa hivi ni zaidi ya miaka 40. Sasa mimi nawakilisha wenzangu ambao tulisoma wote naye katika shule hiyo ya sekondari. Ni kwamba tulipotezana baada ya kuwa imeweza miaka. Unajua kipindi kile kulikuwa hakuna WhatsApp, hakuna simu, tulipotezana sana, lakini hapa karibuni tumejikusanya kusanya, tukawa tumefahamiana, na sasa kwa hapa Dar es Salaam tuko wachache, wengine wako mkoani, na kwa niaba yao basi mimi nitaongea kwamba Samuel tulikuwa naye, alikuwa rafiki yetu, ni mcheshi, mtaratibu, mcha Mungu kama mlivyosikia. Na sisi tuliopo Dar es Salaam tulikuwa tukitembelea familia yake mara kwa mara, shemeji yetu tulikuwa tunafika kwake mara kwa mara. Nakumbuka kwa wale ambao wanafahamu nyumbani kwake alikuwa anapenda kufugafuga hivi. Shemeji yetu tulikuwa tunafika pale, anachinja kama ni kuku, kama ni bata, tunakula. Kwa kweli tutamisi sana kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunafika kwake anatukarimu na tulikuwa tukimtembelea mara kwa mara kwa kweli. Na hivi karibuni baada ya kuwa ameumwa tumefika kwake kumsalimia, na kusema ukweli, kazi ya Mungu haina makosa. Tulikuwa tumepanga wiki hii kwa maana ya Jumamosi hii tulitaka tuje katikati, shemeji akatuambia jamani, siku za katikati tunaenda kliniki, kwa hiyo mje siku za weekend. Kwa hiyo tulikuwa tumepanga tufike leo au kesho, lakini kwa vile Mungu ni mwenye uwezo, mwenye maamuzi, basi kamchukua. Kwa ujumla basi tunaomba kutoa pole kwa familia, kuanzia kwa mke wake, watoto, majirani, ndugu na jamaa. Tunatoa pole kwa kanisa. Tumejifunza kwamba mwenzetu alikuwa mtu wa kanisa, amefanya kazi nyingi kanisani kama ambavyo umesikia. Tunajifunza na sisi, lakini ukweli sisi tunaungana na wote waombolezaji kwa pole sana kwa msiba huu mzito, na pengine tuseme kwamba maisha yake kwetu sisi yamekuwa ni mfano mzuri. Tumejifunza vitu vikubwa sana kwake, nasi tutaendelea kumwenzi Na tunaomba basi Mungu asaidie wanaosafiri wafike salama huko wanakokwenda, wakazike salama. Na kwa utaratibu wetu sisi kwenye salamu zetu tunawakilisha, tushaandaa tunamalizia, tutawakilisha kwake kwenye familia wakisha rudi kutoka kwenye mazishi. Baada ya kusema hayo basi labda tu wale ambao tuko hapa wachache, kama mnaweza kunyosha mkono wana Ihungo, wale pale naona kama watu 6 7 hivi. Ni miaka mingi, sisi wote ni wazee, tuna miaka zaidi ya 60, wengine miaka 40 huko kwa siku nyingi. Nakumbuka nikiangalia tarehe yake atuipishane miezi hii miwili. 62 mwezi wa 8, mimi 64 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni wazee, ni wastaafu tu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kutusikiliza. Tunawatakia kila heri, safari njema. Kikubwa Mwenyezi Mungu ampokee rafiki yetu mahali pema peponi. Amen.
Asante wana Ihungo.